Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Mt. Elgon, wakati tunapanga mambo ya Kenya, nyinyi mtakuwa katikati ya hiyo mpango ya Kenya. Wakati tunapanga mambo ya Kenya, Bungoma itakuwa ndani ya hiyo mpango, kwa sababu tumekubaliana hatutaki sehemu ya yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Na msomeshe watoto wenu. Mimi nimeweka pesa nyingi, bilioni 700 kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Kila mtoto tunataka aende shuleni. Walimu wenu wa Cheptais hapa 10 ambao walikuwa katika board of management, sasa nimesema kuanzia next week tutawaajiri kwa TSC, ndio nyinyi msiwe mnalipa pesa ati ya kulipa walimu. Kazi ya kulipa walimu ni kazi ya serikali. Nyinyi mnanielewa Kapsokwony? Mnanielewa Cheptais? Bungoma mnanielewa? Tulwopkony mnanielewa? Kapkugo mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Mipango yenu yote tutapanga vizuri, ya maji tutapanga vizuri, ya barabara tutapanga vizuri, na nyinyi pia mjiandikishe, kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA, ndio ukienda hospitali tuweze kuwa na mpango ya kukulipia gharama ya hospitali. Mumenisikia? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Unangoja Yesu arudi? Uko na pesa ya kujilipia hospitali? Unataka kuuza shamba yako? Unataka kuuza ng'ombe yako? Kila mtu afanye nini? Ajiandikishe, kwa sababu nimesema hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 35 inasema health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. And that is our commitment. And that is what universal health coverage is all about. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu matibabu ni ya muhimu, kwa sababu matibabu ni ya muhimu, na ndio nawarai nyinyi wananchi wa Mt. Elgon na Bungoma, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kufikia sasa kwa taifa letu la Kenya tuko na wananchi milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA, the highest number of citizens registered on health matters in the Republic of Kenya since independence, kwa sababu tumesema iwe universal.